Alhamdulillah. Namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametupa utulivu wa kuweza kusikiliza au kupokea ujumbe ambao ndugu zetu mmekuja nao, ujumbe wa kheri, ujumbe wa dini, na hauhitaji maneno mengi kusema, kwa sababu ndio hasa kama Waislamu tunapaswa kuwa na tunapaswa kusimamia yale ambayo yameelekezwa, kwa sababu naamini bila shaka yoyote kwamba haya kutoka kichwani mwa mtu ni mambo ambayo yametoholewa kutoka katika mafundisho mazima ya dini yetu, yakawekwa kwa ufupi kabisa, lakini ukiyajaribu kuyachambua, kuyaelezea, ni mambo makubwa, ni mambo mengi ambayo kwa kweli mimi niseme tu kwamba kama tunaweka katika utekelezaji, hayampi mtu nafasi ya kupumzika, nafasi ya mtu kulala. So ni majukumu, ni dhima hii, ni dhamana ambayo kama Waislamu tumepewa, unaona kwamba tunatakiwa tutekeleze. Kwa hiyo kutotekeleza tunakwenda kinyume na amana, kwa sababu ni wajibu kuyatekeleza haya. Na swala la kutekeleza pamoja ndio Uislamu wenyewe iliyozungumza itiswamu watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, ndio haya kama Waislamu, kwa sababu umezungumzia habari ya taasisi hizi zipo, hatuna namna, kwa sababu ndio sheria zetu za nchi, unaona. Lakini Qur'ani inatuambia huwa samakumul muslimina min qablu wa fi hadha, unaona. Na mimi mara zote huwa nasema siku zote kwamba kwa kweli mimi ndio huwa msimamo wangu, unaona. Wewe madhehebu gani? Kwa kweli mimi huwa sina madhehebu, kwa maana madhehebu haya, unaona, ambayo tumejilebo, yani wanapenda sana, wanafurahi, moyo wangu unatulia, yani nikijitambulisha tu kama Muislamu. Sababu ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wema waliotangulia wote, unaona. Haya mengine yote yamekuja basi mazingira, unaona. Lakini kwa kweli wanapenda sana kujitambulisha kama Muislamu, unaona, kwa sababu Qur'ani, Sunna ndio mwongozo wetu kama Waislamu. Kwa kutekeleza yaliyomo mle, haya mengine yataingia automatically. Unaona, ikisema Ansari Sunna wanahifadhi sunna, wanalinda sunna ya Mtume, basi yani Muislamu ndio wajibu wake. Ukisema mimi salaf salih katika wema waliotangulia, mwenendo wa ndio Muislamu, yani ndio Muislamu, yani Uislamu unamaliza kila kitu. Uislamu ukishasema mimi Muislamu unamaliza kila kitu. Unaona. Sasa ni wajibu kwa kweli, ni wajibu haya kuyafanya kwa pamoja kama Waislamu, kwa sababu huwa tunapoteza nguvu kwa kushindwa kuyatekeleza haya kwa pamoja. Kaonekana kwamba hawa wanafanya, wale wengine inaonekana kama vile hayawahusu. Kwa hiyo nguvu inapungua, ule msukumo unapungua utekelezaji. Na hasa hata ukiangalia katika baadhi ya katika jamii tu ya Waislamu kuna mambo ambayo kundi moja anaweza kuamua, Sheikh hapa anaweza kuamua kusimamia jambo, unaona, kwambia bwana, kama hufanyi hivi tutafanya hivi kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Lakini Waislamu wengine wakakatika sema mimi nitaenda kule, wale mimi watanifanyia tu, unaona. Yaani unaona tulivyogawanyika, kwamba ile nguvu haipo, mimi huku mkinsusa nitakwenda kule kwa wale. Lakini kama ule mshikamano ungekuwepo kwamba ndio msimamo wa Waislamu wote, huyu atakimbilia wapi? Atakuwa hana budi isipokuwa kufata lile ambalo limeelekezwa na mafundisho ya Uislamu, unaona. Kwa hivyo ni jambo zuri. Mimi ni kushukuru mwenyekiti, unaona, pamoja na ujumbe wako, lakini kwa wazo hili kushukuru, lakini kuombea dua. Nadhani mwanzoni nilivyopata tu taarifa ya uteuzi wako, nadhani nilikufuata nikakupa mkono, unakumbuka, lakini nilikuombea Allah kuimarishe, kwa sababu unajua ni jukumu zito, ni kazi. Unaweza ukawa sio jukumu tu la mbele kutekeleza, lakini hata wale ambao uko nao kwamba je, tunakwenda, wengine wakataka kuvuta shati urudi nyuma, kuwekea vikwazo na vitu kama hivyo. Jukumu zito, kwa sababu katika masuala ya uongozi tunajua mambo yanatokea, unaona. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji dhamiri ya hali ya juu sana, inahitaji msaada na kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni swala ambalo halihitaji kukata tamaa. Mimi naamini utafanya vizuri katika hili, naamini kwa sababu tayari mshaona, unaona mambo ambayo umeyasimamia na yanakwenda mpaka leo. Waislamu tumekuwa na tabia ya kuanzisha mambo hayadumu, muda mfupi lakini kwa mfano hili tu la uimarishaji wa madrasa, misikiti, unaona, na Waislamu kuimarika katika kuchangia kila wiki. Unajua wote tunachoka. Jambo la pamoja tunaweza tukalifanya mara moja, tunaweza milioni 5 zikapatikana. Lakini kuendelea kutoa 2,000 mbili afu ikadumu kwa muda mrefu, unaona, jambo ambalo Waislamu huwa tumefeli sana, unaona. Lakini alhamdulillah hilo jambo la mizunguko ambalo mimi baadhi ya harakati nimehudhuria pia, unaona, limeendelea mpaka leo, naendelea. Ni jambo ambalo Allah kubarikini sana, na mimi naamini kwamba litaleta tu matunda zaidi ya haya ambayo yamekwishapatikana, unaona. Sasa baada ya kusema hayo, kwa sababu ni swala ambalo limekuja na sote sisi ni wahusika, sote ni wahusika, kila mmoja nadhani amesikia, anahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa kweli ni wajibu wetu, jambo la jumla ambalo tunaweza kusema tu ni wajibu wetu. Sasa hayo maoni ya mmoja mmoja kwamba kaifia inakuwaje, tutafanyaje na nini, kuna swala ambalo tunaweza tukakaa tukaangalia, alafu baadaye tukaona kwamba sasa tunaanza na nini, kwa sababu katika swala kama hili, kwa sababu lina nasema ni geni, kwa sababu utendaji wa pamoja huu haujawahi kutokea, na mnapoanza wakati mwingine mimi wanachelea sana kuanza na mambo mengi. Nimeambia madhumuni 10 na ngapi hapo, lakini kufika mahala tukatambulishwa na jambo moja kwanza, tukaanza nalo hilo, unaona, yale ambayo tunaweza tukayatekeleza kwa pamoja yakaleta ufanisi, alafu ikaonekana kwamba sasa tunakwenda. Unajua kuna watu wanakaa pembeni, hata kama harakati inaanza, wanasubiri kwamba ule mzunguko lazima ukolee, kwamba sasa mafanikio yale pale ndo anaunga bogi. Kuna wengine huwa hawawezi mkaanza nao, unaona, anasubiri kwanza waone itakuwa, unaona. Wapo hao, wapo wengine ambao mna take off moja kwa moja naye anaanza, mnakwenda naye moja kwa moja, unaona. Sasa lazima ifike mahala tuone kwamba kama tunaanza, nadhani yapendekezwe, kama tutapendekeza kwamba tunaanza na vitu gani ambavyo tunaweza kimsingi na kwa mazingira yalivyo ikawezekana tukayafanya kwa pamoja, unaona. Lakini baada ya kukaa na kuchambua na kuzungumza na kuona kwamba ni mambo gani ambayo tunaweza yako mambo mengi kwa kweli, mambo mengi sana, mambo mengi mno, unaona. Baadhi ya hata ya kero ambazo mimi sasa tunaongea sana, kuna mambo tumeshazungumza sana, hata masuala ya kijamii tu yanafanyika ambayo yanakwenda sisi kinyume na mafundisho ya Uislamu. Lakini uwezo ukasimama tu kama Al-Faruq ukasema sema hili jambo alisema mbona wenzenu wanafanya. Uwezo ukasimama kama BAKWATA au Masjid Mufti Simba pale ukasema hili bwana hali, ukasema mbona wengine wanafanya, wewe ukiacha tutamuita Sheikh fulani, vitu kama hivi. Kwa hiyo tunavunjika nguvu hata katika jamii. Lakini hayo tukiyatambua tukayasimamia kama Waislamu, jamii ikaelewa kwamba Waislamu wana msimamo huu, hata katika masuala ya kijamii hayo, masuala ya misiba, harusi, nini, nzengo inatokea, yako mambo mengi sana kuangalia, unasikia? Sababu amani ni pamoja na kuacha watu wafuate mafundisho yao. Unaona, ndio amani itapatikana, kwamba wana dini yao na mafundisho yao. Kwa hiyo wakifanya la kwao likatofautiana la kwetu, tusiwachukie kwa sababu wao ndio mafundisho yao yanafanya hivyo. Unaona, vitu kama hivyo. Sasa mimi nadhani ni waombe tu wenzangu pia, unaona, kwa pamoja nadhani kila mmoja atakuwa na maoni, kila mmoja akasikia hapa, nadhani fursa tutoe sasa uwanja baada ya kusikia hayo na maelezo haya kwa ufupi ambayo nimeyatanguliza, basi wajumbe kila mmoja achangie, pate fursa ya kuchangia, alafu katika hitimisho tutaona vitu gani ambavyo tunaweza inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum
Sisi tunaanzia huku.
Mimi nafikiri hawa wangu hawawezi kuwa na la kuchangia. Ni wenzetu,
Sasa
kama lipo la kuchangia lichangiwe, lakini pia samani nimenukuu vizuri sana maelezo yako mpaka imenishawishi nione kwamba ikiwezekana labda kikao cha leo kiwe ni cha kuwasilisha, sawa, Tutapomaliza mzunguko na taasisi zingine, sasa tuje tuitane kwa pamoja, tuyajadili kwa pamoja.
ndio na
Sijui mnaweza mkaonaje kwamba tusiwe na mengi leo, kwa sababu kama kusema jambo la nini la ghafla, hamkujua nini kitakachozungumzwa. Sasa kukijadili hapa, kila mmoja anaweza kuwa na nini akaibua na mawazo, na kila mmoja ana hisia zake hapa, anaweza akaenda mbali zaidi ya kuboresha na kutafakari, na wakati wa bado tunaendelea na nini na ziara. Mimi ningeshauri Sheikh, kwa namna nilivyokuelewa, kama itawezekana, basi tafakari ibakie kwa kupokea ujumbe huu tu ambao tulikuja nao, lakini tuwe na utayari tu kwamba tutapomaliza mizunguko tutakutana tena kupeana taarifa, tupate siku maalum ya kukutana wote kwa pamoja mahala tutapopanga tukutane kwa ajili ya kuzungumza, na tunakutana viongozi tu krimu ile, alafu tuwafikishie nani waumini. Hatuwezi kuita mkutano mkuu wa Waislamu wote waje, hapana. Tutakuja kama viongozi tuzungumze, kama ilivyosema tuwe na ufunguo upya wa kuanza na lipi ambalo nikisema mimi ndio umesema wewe ndio kasema nani ndio kasema nani. Haya ni mawazo yangu binafsi, kama itawezekana tungefanya hivyo, lakini nimalizie mimi kusema kwa upande wangu, kwa nafasi nilionayo mimi sina mipaka ya mahala popote. Niko tayari siku yoyote, wakati wote nitapohitajika kwenye jambo la aina yoyote linalohusu bodi ya maendeleo madhali la Kiislamu, halitaathiri mwongozo wa katiba ya bodi, mimi msisite, nisemesheni, nitakuja tu. Na hapa Alfaruku nimeshakuja kusali Ijumaa ngapi? Mbili nakumbuka, wala sina kikwazo chochote, hasa kwa sasa sina kikwazo chochote zaidi. Kwa sasa nina uwajibu kwa sababu nafasi yangu ni ya mkoa, nafasi yangu ni ya kusikiliza, kupokea, kushauriwa wazo la Muislamu yoyote mahala popote. Kwa hiyo popote litapofanyika jambo la Kiislamu, mimi labda msinialike tu, lakini kama mtaniita mimi nitakuwa kwanza kufika na kuhakikisha tunafanya kwa pamoja.
Inshallah, jazakallah khair. Basi nadhani ulichokisema ndicho, na mimi sikukusudia hasa uwe mjadala, lakini ningeomba tu kwa heshima ya mzee wetu pia, naye walau aseme neno lolote. Tumepokea hili lakini basi walau mzee wetu mzee Lukora, mmoja wa wadhamini kwa niaba yetu sasa wadhamini wengine, basi aseme chochote kwa haya ambayo amesikia, alafu hatua zingine zitaendelea inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma alhamdulillah. Mimi nimesikia maneno, wakati mwingine niyaite labda mipango